Neno la Bwana likamjia Eliya, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Akaondoka Eliya mpaka kwa yule mwanamke mjane, akamwomba maji anywe na kipande cha mkate. Konzi ya unga na mafuta ndiyo aliyokuwa nayo. Eliya akamwambia asiogope, hatapungukiwa. Neno la Bwana likamjia Eliya, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Akaondoka Eliya mpaka kwa yule mwanamke mjane, akamwomba maji anywe na kipande cha mkate. Konzi ya unga na mafuta ndiyo aliyokuwa nayo. Eliya akamwambia asiogope, hatapungukiwa. Kwa kuwa Bwana Mungu, Mungu wa Israeli, asema lile pipa halitapungukiwa, chupa ya mafuta haitaisha tena. Pipa lako halitapungukiwa, wala chupa ya mafuta. Kama mwanamke mjane utazidishiwa, kwa kuwa Bwana Mungu, Mungu wa Israeli, asema lile pipa halitapungukiwa, chupa ya mafuta haitaisha tena. Pipa halitapungukiwa, wala chupa ya mafuta. Kama mwanamke mjane utazidishiwa. Naomba kikombe cha maji, Eliya akamwambia yule mwanamke mjane, hata asijiweze. Maishani mwako umefikia mwisho. Habari njema, usiogope, utazidishiwa. Naomba kikombe cha maji, Eliya akamwambia yule mwanamke mjane, hata asijiweze. Maishani mwako umefikia mwisho. Habari njema, usiogope, utazidishiwa. Kwa kuwa Bwana Mungu, Mungu wa Israeli, asema lile pipa halitapungukiwa, chupa ya mafuta haitaisha tena. Pipa lako halitapungukiwa, wala chupa ya mafuta. Kama mwanamke mjane utazidishiwa, kwa kuwa Bwana Mungu, Mungu wa Israeli, asema lile pipa halitapungukiwa, chupa ya mafuta haitaisha tena. Pipa halitapungukiwa, wala chupa ya mafuta. Kama mwanamke mjane utazidishiwa, kwa kuwa Bwana Mungu, Mungu wa Israeli, asema lile pipa halitapungukiwa, chupa ya mafuta haitaisha tena. Pipa halitapungukiwa, wala chupa ya